Bana, ni exclusive interview na tupo na S2kizzy kutokea studio za Switch Music Group S O S M SMG ziti.
Group. Yeah. G. Yeah.
Mambo vipi mzee?
Kama kaa niko poa.
Uko fresh? Bwana, wewe umehusika kwenye kutengeneza, kuna ngoma umetengeneza kwenye album ya Vanessa. Kwanza hebu tuzungumzie mafanikio ambayo tayari ushayapata kuhusiana na ile album au hata ngoma nyingine ambazo zimefanya vizuri.
Yeah. Mafanikio ambayo nimeyapata sasa hizi, kwanza ukianza kuangalia ni nimefanya ngoma na mtu mkubwa. Ujue nimefanya ngoma na Cassper. Mimi ndo producer ambaye nimemkutanisha Cassper, Vanessa Mdee na Joh Makini kwenye the same single, unajua. Hiyo au yani kwangu mimi ni step tayari ujue.
Okay.
Alafu pia mimi kama na Cassper tumepata connection, tumefanya ngoma. Unaona? Vanessa tumefanya ngoma nyingi, Joe tumefanya ngoma nyingi. Kwa hiyo ile ngoma imeniletea heshima mimi kama mimi, pia nimepata malipo mazuri, namshukuru Vanessa, shout out kwake. Kwa hiyo it's all good yani.
Malipo kama bei gani hivi?
Siwezi kusema exact, lakini ni malipo mazuri ambayo mimi nahisi nimeridhika kwa sababu kile kitu nilichokipata, nilichokifanya, nashukuru Mungu nimepata hatua fulani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Umesema umemkutanisha Vanessa na Cassper. Ina maana wewe ndio ulifanya mchongo wa collab au ilikuwaje?
Amna, yani unajua mtu mpaka Vanessa aliniamini mimi, yani kwa ile beat nilivyomsikilizisha kama isikia akapenda vile vitu vilikuwepo na ule uasilia. Kwa hiyo kupitia ile beat ni kwamba aliamini kile kitu ambacho nimekifanya, akanifanya mimi nikutane na Cassper, akamtafuta Cassper na akamweka na Joh Makini. Kwa hiyo kupitia beat yangu imewakutanisha watu watatu. Yani katika beat yangu ameimbia Cassper Nyovest, kaimbia Joh Makini na Vanessa.
Okay, na umeshiriki kwenye album nzima, ngoma ngapi umetengeneza?
Nimetengeneza ile intro ya The Mdee Music, ile Money Monday, ile intro yake nimetengeneza mimi, nikaja kutengeneza interlude ambayo amefanya na Shade, nikaja kutengeneza Pumzi ya Mwisho ambayo amefanya na Cassper na Joh Makini, nikaja kutengeneza Unfollow.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni album ambayo imetoka na watu wameielewa. Kuna album nyingine ambazo tayari za wasanii wengine umetengeneza?
Yeah, wasanii nimeshiriki kwenye album ya Diamond, nimeshiriki kwenye album. Zipo album nyingi ya Country Boy, ya Joh Makini, ya nani. Kwa hiyo watu wategemee album ya Whozu, wasanii kama hao. Kwa hiyo ni mtu ambaye nashukuru Mungu kwa hapa nilipofika, album kadhaa za wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kimataifa na ndani pia nimeshiriki kufanya.
Okay, msanii anapokuja kutengeneza album kwako na anakuja kutengeneza single, unaona kwenye kufanya kazi nao, una userious unavyokuja na vitu kama hivyo.
Ujue kila msanii anakuja kwa style yake. Ujue mtu mwingine anaweza akaja mkawa mnafanya, kwa mfano mimi na Country Boy tunafanya kazi kama partner, tunafanya kazi kama ndugu. Ujue hata tunavyofanya hatusemi kwamba tunafanya album au tunafanya kazi. Ngoma zetu zote sisi hatujawahi kaa tuka plan like leo tuna session tukafanye kazi hii na hii na hii. Tunakuaga studio, tunakuwa tuna have fun, tuna have vibe. Hivyo yani vibe na nini, labda mara chache sana ndio ile na idea hii. Mara nyingi idea zetu zinakutaga nyumbani kwa sababu ni watu ambao tunashinda mara nyingi. Ukicheki kama ngoma ya Mwa, ile ngoma ya Country Boy na Moni Central Zone, ile tulikuwa na Moni nyumbani tumekaa, maana mimi na Moni ni watu ambao tunakaa sehemu moja. Na Moni ni mtu ambaye ananisupport na msupport, nakubali hustle zake, nakubali vitu vyake, ngoma zake tumeshaifanya kama tunaishi nao nini. Kwa hiyo tulifanyia nyumbani tukapata idea, baadaye tukamcheki Country, njoo mwana usikie kuna kitu tumepata hapa home. Akaja akasikiliza, tukaja mpaka tukaja studio tukafanya. Kwa hiyo ni idea ambazo tunakuwa tunazipata kwenye reality kwamba tunakuwa na vibe nazo na nini tunafanya. Kwa hiyo inategemeana na msanii. Kuna msanii mwingine ndo anaweza kaja studio mkaandika contract like tunafanya kazi, mkataba wetu ni huu na huu na huu, tunafanya kazi, then katika hii kazi labda mimi kazi zangu hizi na hizi zitakuwa kwenye album, hizi hazitakuwepo kwenye album.
Okay.
Yeah.
Unavyotengeneza kama hivyo, malipo yanapita kwa Quick Rocka afu ndo yanakuja kwako kwa sababu uko chini chini kwenye studio yake, ama ni direct mtu anakulipa wewe kama wewe chako?
Inategemea, unajua malipo lazima yapitie kwenye management then nakuja kwangu, kwa sababu mimi ni producer na ni mfanyakazi wa studio. Kwa hiyo hii ni ofisi yangu, kwa hiyo malipo lazima yapitie kwenye management then yaje mimi, kwa sababu maandishi pale hapo, isipokuwa tu mkataba unakuwa tunaangalia, kwa sababu hata kama atapitia kule still bado mimi kitu changu ndazidi kupata kile kitu changu ambacho nastahili nikipate. Kwa hiyo yanapitia kwenye management then yanakuja kwangu. Yeah. Na nashukuru Mungu kwamba mimi kuwepo Switch kumenisaidia vitu vingi sana.
Okay.
Kufanya kazi na wasanii wengi ambao nahisi zamani haikuwa rahisi kwa wao kufanya kazi, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi ghetto tu. Kwa hiyo yani ni boy from ghetto, niseme mimi nimetokea ghetto, najua wana wanavyohustle, najua watu wanavyohustle, maproducer wadogo ambao wanapata tabu kumtafuta, kukaa kama na mtu kama Joe, kukaa na mtu kama Vanessa, kukaa na mtu hata kama Quick, kukaa naye tu kuongea naye Ni kitu kikubwa, lakini mpaka mtu unapata hiyo nafasi unafanya hivyo. Kwa mimi kwangu naona kama ni bless, na pia sichoki kuhustle, sichoki ku keep grinding, kutafuta kile kitu ambacho nakitaka. Na hicho nahisi ni kitu ambacho nahisi hata maproducer wadogo ambao wanaangalia hata hii interview leo kwamba end of the day ni kwamba mtu usichoke kuhustle. Wote tumetokea ghetto, mimi nimetokea ghetto, nilikuwa napiga kazi kwangu ghetto tu, hamna mtu ambaye ananijua, hamna mtu ambaye anaamini nitafanya vitu fulani, lakini leo nafanya kazi na watu wakubwa ni kwa sababu nilikuwa na imani ninachokifanya. Nishapingwa sana, nishaambiwa sana hiki kitu sio hivi. Cha msingi amini unachokifanya, basi utafanya dream yako itakuwa true.
Quick Rocka tunajua ni msanii lakini pia ni bosi hapa.
Yeah.
Approaching yake kwenye kazi, anavyokuja kwako, anakuja kama bosi, anakujaje ili kuweza kufanya kazi? Kwa sababu unaweza kukuta ni mtu ambaye labda anataka kufanya ngoma nyingi, akikuta una kazi anatoa amri, anaomba au inakuwaje?
Amna, yani Quick ni mtu ambaye kwanza muelewa. Alafu pia huwa ananiamini mimi ninachokifanya. Alafu na mimi pia nikiwa kazini, nikiwa ofisini kwangu, this is my office. Kwa hiyo hamna mtu ambaye ananipangia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hamna. Yeye kaniajiri mimi kama ofisi yangu na kanikabidhi mimi. Kwa hiyo mimi nikiwa ofisini kwangu mimi ndio boss wa ofisi. Lakini tukitoka hapo yeye ni boss. Lakini akija humu studio yeye ni msanii kama wasanii wengine. Nampangia mimi fanya hiki, fanya hiki, tunashirikiana hapa, tunafanya nini, tunafanya hivi, tunafanya. Kwa hiyo hamna, ni the way tu tunaishi na uzuri kwamba brother tunaishi naye vizuri sana, na treat vizuri, tunafanya naye kazi vizuri. Na watu nadhani ndo watu wanaweza kahisi mbona kama ana ngoma zake, ngoma hatari yani bado tu muda hujafika, lakini ataziachia, watu wataona vitu vikubwa kutoka kwake.
Okay, kuna ngoma yoyote msanii wa nchi ambao, kwa sababu kuna kipindi tulizungumza ulisema kuna connection tayari ushazipata na wasanii wakubwa.
Yeah.
Ushatengeneza ngoma ambayo iko karibuni kutoka au imeshaanza kutoka?
Ngoma zipo, sema nahisi mwaka huu, siwezi kusema lini, mwezi gani, ila hivi karibuni tutaachia ngoma ambazo nimefanya kama na kina Nasty C. Ya ngoma kama hizo, ngoma ambazo saizi na connection na kina Cassper au unaona. Kuna ngoma nyingi ambazo zitakuja, ni siwezi kusema, mimi napenda sana surprise. Watu wategemee tu vitu kubwa, watu wategemee S2kizzy mpya, mambo makubwa. Na pia mimi nina project yangu mimi kama mimi nimefungua na naanzisha support ya wanangu ambao nimeanza nao kitambo ambao inaitwa New Vibe Gang. Ni watu wangu wa nyuma ambao nimeshaanzisha, ni kama record label ambayo mimi nakuwa nahusika zaidi kwenye hicho kitu. Na wasanii kama watano sita, lakini hata katika hao wasanii hamna hata msanii mmoja ambaye amewahi toa nyimbo, lakini kila msanii ana album.
Okay.
Yani hamna hata mmoja amewahi toa nyimbo kwenye media, but kila mmoja ana album na ni style tofauti ambazo watu nahisi wataenjoy ukianza kusikia. Kwa hiyo sasa hizi tunasubiria, unajua sisi tunaelewa situation ambazo watu tunazo, tunasubiria tu masuala ya financial yakae vizuri na nini, na kuna vitu project ikae vizuri, basi tunaanza kuachia. Kwa watu wategemee project nyingi. Pia mimi kama watu wameona kwenye nyimbo ya hesabu nimeshiriki ya Nikki wa Pili kwa na Joh Makini. Mimi kama mimi kuna project zangu zinakuja. Kwa najaribu kufanya hata maproducer sisi tuwe na vitu vingi, yani kwamba najaribu kufanya kitu ambacho hata kesho mtu akiniangalia aone mtu alifanya hiki na hiki na hiki na hiki ambacho kinaweza kumsaidia hata yeye, kitamjenga, au na yeye asiwe baki tu producer na ka studio anapiga beat ana basi awe na project nyingi nyingi, ana vitu vingi ambavyo vinaweza kumsaidia hata kiuchumi.